Nimefanya mahojiano na Mapanch BMB kuhusiana na video yake My Love ambayo amemshirikisha MARIOO kuondolewa YouTube. Ameeleza vitu vingi sana na kumtupia lawama MARIOO kwamba amemwogopa, kwamba amemfunika katika ngoma hiyo na vitu kama hivyo. So kama bado hujaitazama hiyo interview na unataka kuelewa zaidi, nimekuwekea link katika description ya video hii. Sasa katika kila story lazima kuna pande mbili. Upande wa Mapanch tayari tumeshausikia. Sasa ni zamu ya kusikia upande wa MARIOO. Nimempata kwa njia ya simu, kwa sasa yuko Arusha, na anaeleza pia upande wake kwa nini hakufurahishwa wimbo huu pamoja na video yake kuachiwa. Haya ndo yalikuwa mazungumzo yetu. So baada ya hapo wewe ndio utakuwa judge, utaamua mwenyewe nani yuko sawa.
Mapanch ni mtu ambaye nilikuwa nikikutana naye mara kwa mara na nini, alifanikiwa kufanya kazi na watu ambao wako karibu yangu, ukimzungumzia kama mtu kama Black, producer Black, producer Kimambo na nini.
Yeah.
So nilikuwa nakikutana naye mara kwa mara. Na katika tu ile hali ya kawaida sisi wanadamu wote tunawaso na nini, mtu kama akiona kitu unamwambia. Kwa hiyo nikamwambia kuna kitu kizuri nini, una kitu peke yako unaimba vizuri. Hiyo kwa akaniambia tufanye kitu mwanangu, inaweza ikasaidia pamoja ama nyingine nipige hatua. Mimi nikamwambia poa bro, tunaweza tukafanya, fanya tafuta ngoma, unajua.
Okay.
Kikweli hata mimi nilikuwa napenda the way ambao Mapanch anafanya na nini, unajua yuko tu, yani yuko tu humble na unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia hamna noma bro, tunaweza tukafanya kitu kama wewe unaamini kwamba ukifanya kitu na mimi unaweza ukapiga hatua, poa tufanye. Ila tu nikampa mtihani, nikamwambia wewe nitumie ngoma kali. Kwa akanitumia tumia ngoma zake, nikanimwambia hizi ngoma zinatumia zimezidiwa bado ukali na zile ngoma ambazo umetoa nyuma na kina Black na nani, zile ngoma ni kali zaidi, so endelea kutafuta kitu kizuri.
Yeah.
Kwa kapambana pambana na tumia ngoma, lakini bado. Sasa kuna siku moja mimi niko zangu South Africa, nikaona ametoa hiyo ngoma session live.
Yeah, live session, yes.
Yes, nikamwambia hiyo ngoma mbona kama kali, je, mtumie. Akanitumia. Kwa hiyo mimi nikaamua deni lake nilimalize hiyo, kwa sababu nilikuwa natamani kweli kumsaidia, lakini sikuwa nimesikia kitu ambacho kimeniridhisha kama ambavyo nishawahi kusikia kwenye ngoma zake za nyuma. Lakini kwa bahati nzuri niliposikia ile ngoma nikamwambia tunaweza tukafanya kwenye hii ngoma, kwa sababu kiukweli hata mimi nilikuwa natamani Mapanch aweze kupata nafasi pia.
Okay.
Njia pekee ya yeye kumsaidia mimi, nikaona nifanye naye kitu, kwa sababu tayari mimi na watu ambao wananikubali na wanaamini kupitia mimi. Kwa hiyo mimi deni langu nikaamua nililipe kwa namna hiyo, nikasema kijana mwenzangu acha nimsupport. Kwa hiyo nikafanya naye ngoma, lakini kwenye kufanya ngoma, kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa ni kumsupport yeye, mimi sina shida yoyote na yeye. Kwenye kumsupport yeye nikamwambia bro, mimi nakusupport, nafanya hii ngoma. Najua uko na management nzuri, mtasupport ngoma itaenda, lakini mimi sihitaji chochote kutoka kwenye wimbo wako, wala sihitaji mnilipe. Najua na management ambao sasa nikamwambia nilipeni hivyo, fanyeni hivyo, fanyeni hivyo, lakini sihitaji chochote.
Yeah.
Ninachotaka wewe ni kwanza, sijui kuhusu management yako, mimi na support hiyo talent yako, nimesikia sauti yako, kwa hiyo tufanye ngoma, lakini naomba hii ngoma itoke kwa wakati, kwa sababu mimi speed yangu sio ya kawaida. Ambayo nilimwambia hivi hivi,
Okay.
nafanya ngoma lakini itoke kwa wakati. Kipindi nafanya audio nilifanya, nikamtumia noma, nikamwambia yes noma, lakini naomba tutoe ngoma kwa wakati. Tukarudi tukafanya conversation ya kumuuliza ngoma natoa lini na nini na nini na nini. Tunatoa kesho, kesho kutwa na ile hapa natokea hapa na nini. Nikaona wow. Nikawa tu nasema huyu jamaa mtu akusizi sana, hapa anazingua free kitu sisi tunaifanya hii ni kazi, unajua. Mwenye bro, ukijaribu kuangalia vile ambavyo mimi speed yangu ilivyo na nafanya kazi, unaona kabisa kuna mahali ambako mimi na plan zangu.
Yeah.
Unajua. Ikaenda ikaenda akapotea potea. Sasa yule ni mtu ambaye mimi yaani huwa namuoneaga huruma, ni mchizi nini ana hustle na nini, afu ipo muda mrefu kwenye game, unajua. Akinifuata akinieleza session zake, anamuelewa, naona mwamba ana hustle na nini, labda kuna vitu vienda sana nini. Akakaa vile audio akaja akanifanya tena, bwana shoot video.
Nikaambia sawa nangu, mmekaa na nyimbo muda wote, mnataka leo na nini hivi, mnaona ndio ambavyo mimi nabadilika kila siku, mnaona ambavyo mimi nabadilika kwenye uandishi, mnaona ambavyo mimi nabadilika kwenye, yaani mnaona ambapo mimi naenda video yangu, nafikiri na nyinyi sawa. Na bwana sasa unajua hivi na hivi, kibinadamu naelewa. Nasema basi bora tushoot. Tukaingia location tukashoot video. Wakati tunashoot video nilimwambia director, nilimwambia bro, naomba hii video tukishoot isikae sana ndani, kwa sababu hakuna sababu ya kusema video mnaiweka ndani, lakini mpango wenu sawa, tuweni kazi. Akasema bro, hiyo haina noma, yani unajua. Kwa tukawa tumekubaliana hivyo, tukawa na makubaliano ya mdomo kwa bwana, nani project isiendelee kukaa ndani, kwa sababu mimi baadaye tunaweza tagombana. Mimi yani mimi nimenyooka, nafanya kazi zangu kwa plan, nafanya kazi zangu kwa malengo ambayo management yangu tumekaa, kwa sababu mimi hata hivyo napambania, yani nimepambania nifanye kazi na yeye, kwa sababu mimi ukiangalia sina sababu kufanya kazi na yeye, lakini mimi nimepambania, naongea na kina hapa na jamaa, huyu jamaa ana talent na ni kama watu wengine, na wewe mwenyewe unaweza kuona ndio ambavyo mimi najaribu kusupport na vijana wengine nao wapate nafasi, kwa sababu imani yangu mimi tukiwa wengi kwenye mainstream tunafanya vizuri, inaweza kusaidia sisi industry yetu kwenda mbele, kwa sababu huwezi jua nani nani au sound ya nani inaweza ikawa ipi kwenye hii dunia.
Yeah. Sure.
Tukawa tumekubaliana hivyo na nini, wameshoot video wamepotea. Nikampigia simu nikamwambia, bro, umekaa na ngoma hii ndani muda wote, tukuja kugombana baadaye. Nikamwambia director, mmekaa na hii video muda wote, hizi ideas zinafanyika, sisi tumekaa mavitandani manini manini, tumefanya hivi na nini. Yaani speed yangu mimi haiko hivi, na wasisitiza speed yangu haiko hivi. Umekaa umepotea tena, ukarudi tena, wewe unataka tutoe. Nikamwambia no, siwezi kubali ngoma itoke, hata kama ilikuwa nataka kusupport, lakini siwezi kuididimiza brand yangu, yaani siwezi kujiua mwenyewe. Unaelewa vizuri.
Okay.
Nitakwambia kitu kimoja bwana, hata mimi natoa daku mpaka leo nimeachia, yani nimeachia yani hit back to back, kwa sababu nazingatia kuna kitu ambacho nazingatia, iko hiyo imani yangu kwamba lazima nifanye kazi kwa mwendelezo, kwamba kila siku nifanye kazi ambazo zinazidiana.
Mm.
Ushaona?
Yeah.
Hiyo ndio imani yangu mimi. Sasa huwezi kubadilisha imani yangu. Sisi tumefanya kazi kirafiki, tumefanya kazi kwa sababu ya kusapotiana, mimi namsupport yeye. Unaona, kwa alikuwa na kila sababu ya kuweza kunisikiliza, kwa sababu mimi nishawasikiliza sana, nishawapa nafasi, sio mara tatu, sio mara nne, sio mara tano. Unaona? Sasa alivyoona vile mimi sitaki, mara mwisho amenipigia simu nikamwambia bro, mimi hata nipige nani, nishakwambia na nimwambia nakupa nafasi nyingine, ukitaka kufanya kutoa ngoma na mimi bado nataka nikusupport, kwa sababu naamini una kipaji kizuri, tutengeneze vitu vipya vitoke. Hiyo ni imani yangu mimi tu, siwezi, yani imani yangu mimi kwamba bwana, mimi vitu vyangu vya zamani na sasa hivi nataka nikae vitu vipya ili watu wasikie mawazo yangu mapya. Na unajua hata wewe mwenyewe ukijaribu kuangalia ngoma ambazo zimetoka nimefanya, unaweza kuona ndio ambavyo nimeswitch
Yeah. Kuna mabadiliko mengi.
makubwa sana.
Mm.
Sasa huwezi kunirudisha nyuma wakati mimi nakusaidia, au huwezi kunifanya mimi nikaonekana eti sifanyi mwendelezo, au huwezi mimi wanajua watu wanajua ndio nikiapia kwenye ngoma ya mtu inavyokuwa. Sasa tayari ishakuwa imani. Inawezekana mtu shabiki akisikia ngoma au akiona video anaweza sidhani kama ni ya zamani au sound ya zamani, lakini mimi tayari unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo wale walitoa ngoma bila kukubaliana na mimi. Waliponiambia hivyo nikamwambia, mimi nilimwambia tuingie studio kama ni kweli mko vizuri, tuingie studio tufanye ngoma, mimi nataka kusupport itoke ili mimi ni support ngoma. Sitaki ngoma itoke mimi nisisupport, kwa sababu siwezi kusupport, siwezi kujiuza mimi ambaye sijitaki. Kwa hiyo ikawa hivyo na hivyo, kesho yake nashangaa ametoa ngoma. Sasa kutoa ngoma mimi sikusema chochote, ngoma kama watoa ngoma, wamekaa huko wamevuta masigara yao, wametoa ngoma, wameleta miemko, acha toa ngoma. Kwa mimi nafanya kazi professional na watu ambao nafanya nao kazi. Na distributor yangu lazima natoa nyimbo, lazima nitoe taarifa mwezi mmoja before. Naambia bwana kuna nyimbo inatoka.
Okay.
Unaelewa? Sasa ngoma imetoka, mimi sijui wao hawajui. Unaelewa vizuri. Kwa hata unafikiri taarifa hiyo ngoma kuwa imeshushwa, nafikiri chukua hao mwenyewe wamefanya, wameshusha kwa sababu hakuna taarifa yoyote.
Okay. Aha.
Lakini sio mimi ambaye nasema eti shusheni ngoma vipi vipi, nafikiri hivyo. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia interview wewe mtu ambaye mimi nimemsupport Anaongea sijui nini, sijui mimi ndo nimeumbwa hivi, sijui nimemfunika. Huwezi kunifunika, Unanifunikaje kwenye ngoma? Yaani mimi huwezi kunifunika hata useme uimbe vipi, huwezi kunifunika kwenye ngoma. Kwa hivyo ni vitu vya kibwanzi ambavyo anaongea, awe ni mtu ambaye anataka kusupport, anataka watu wakuangalia, kupe sikio lake. Kwa hiyo ni hivyo tu bwana.
Umesikia amesema ametumia gharama kubwa na nini, kwa hiyo anachotaka ni kwamba bado ana imani na hii ngoma iendelee. Wewe hutaki kabisa iende yani?
Mimi mara mwisho nikasema kwa sababu wao wameamua tu mimi unajua ndio maana nikasema ndio maana watu hawasapotiki watu. Naelewa. Kwa hiyo alipotoa ngoma bila mimi kukubali nikasema okay basi kama akatoa ngoma mimi na ngoma nyingine. Na hata niliposema bwana kuna collab 5 ambazo zinatoka, hiyo haikuwa kwenye mahesabu yangu.
Ah.
Sababu zimeshatoka 4 ambayo ni ya Barnaba, na nadhani unaona ambapo ngoma inafanya poa. Kuna ngoma ya Platform ina hit, na wewe kuna ngoma ya Country Boy hit, na kuna ngoma ya Jux, zote zina hit.
Oh. Yeah.
Naelewa. Na hizo ndio mahesabu zangu mimi bro. Yaani hayo ndio mahesabu yangu, sina mahesabu mengine.
Okay. Ila hii mwanangu ilikuwa inaenda hii goma kali sana mzee.
So sasa sijui.
Wewe unaweza ukahisi labda ya zamani labda sasa hivi sio uimbaji wako tena, lakini mzee, one of your favorite verses kwenye hiyo ngoma kabisa.
Yes. Basi mimi hivyo mimi nani yangu ilikuwa tofauti kidogo, nikasema basi sawa, kama wameamua kutoa ngoma bila mimi kuniambia au bila mimi kukubaliana na mimi, basi sawa, acha atoe.
Yeah.
Kwa mimi nimeendelea na mishemishe zangu nyingine, na nafikiri kama ngoma imeshuka basi kwa distributor ameshusha, kwa sababu lazima mimi nikubali, kwa sababu mimi nafanya kazi nao na nimefanya nao mkataba, lazima nikubali bwana, kuna ngoma fulani imetoka. Unaelewa? Nafanya kazi na watu na tuna mikataba na makubaliano.
Okay.
Yes.
Hauwezi ukawashawishi wairudishe tu kwa imani, mwanao amepambana na ngoma anaiaminia ilikuwa inaenda.
Ngoja nijaribu kufanya hivyo maybe, lakini
Yeah, but I think hiyo itakuwa ni best option mwanangu.
naweza nijaribu kufanya hivyo, lakini nafikiri wameongea vibaya sana pia. Unajua mimi nimejitolea tu bro.
Oh yeah, sure.
Mimi nimejitolea tu kufanya kitu, nimefanya kwa love. Hakuna kitu napata. Yaani kama kusifiwa mnyama au unaua. Nishaua sana, unajua. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kipya.
Yeah.
Maana kwa mimi nimesaidia na nini na nini. Na wameniomba sana kufanya ngoma. Na hii ukiongea tu rahisi kwamba eti wewe mwenyewe ndio kafiri na nini, unakuwa unaongea kauli za kibangi bangi, unakuwa unatukua. Hii ni biashara. Na hizi ni kazi tunafanya. Mimi nimefanya kwa sababu ya kusupport.
Yeah.
Na sasa huwezi tu kuongea tu pamoja, unaongea tu vitu vingi vya kinyamsho nyamsho. Na vitu kwamba umeshafanikiwa na nini. Unajua ndio maana watu hawataki kusaidia watu. Kila siku tunasema oh, kaka zetu hivi na hivi, lakini na sasa naanza kuifeel. Lakini ni hivyo kama ndani ya bwana sijui, lakini ya hivyo tu.
Yeah. Okay. Thank you man. Nashukuru kwa kutoa side yako. I think ilikuwa ni muhimu sana pia watu wasikie upande wako, na mimi naheshimu mzee uamuzi wako. So naamini kwamba mtafikia sehemu nzuri na mtayamaliza haya na yataisha.
Bro, shukrani.